Tuliambiwa, si mliona alitolewa kwa kiti na alitolewa na MPs wote? Ni kwa sababu pia hata wewe ukimwangalia huyo mtu kweli ana akili timamu? Hata akili ya na mimi huwa pia nawaambia wamama wangu mko sasa, mimi nachapwa na wanaume na nyinyi hamuongei. Wamama mmenyamaza tu, mwanaume mzima huyo mshenzi anatoka Nyeri huko wa Munyoro, anatembea huko mpaka anakuja Nakuru kunitukana. Mtaitikia anitukane tena? Si anikome, anikome kabisa, pepo mbaya. Sasa huyo mshenzi juzi amekuja hapa kunitukana na mama yangu. Can you imagine ananitukana na mama yangu? Hiyo ni sawa wa mama kweli? Mwanaume hana adabu kabisa, hana adabu kwa wamama. Ameshindwa na wanaume wenzake, amekuja kunini mama. Aliniangalia akaona mimi ni mdogo, atakuja kunitukana. Kwa hivyo tumwambie hizo tabia zake mbovu asilete Nakuru. Nilimwambia akikuja Nakuru awe na manners, lakini nilimwangalia, yani hana adabu kabisa. Ananitukana Nakuru mpaka anaenda kunitukana Nyahururu, hata hajui mipaka iko wapi. Lakini nikimwangalia ni mtu hana ajenda. Hakuambia watu wa Nakuru kama anataka kiti atatufanyia nini. Ajenda yake tu ni kupiga wamama. Ajenda yake tu ni propaganda za William Ruto. Lakini pia tuliambiwa, si mliona alitolewa kwa kiti na alitolewa na MPs wote? Ni kwa sababu pia hata wewe ukimwangalia huyo mtu kweli ana akili timamu? Hata akili ya hata kidogo, si ndio? Kwa hivyo sisi tutaendelea kufanya kazi na ambiwe hatumuogopi na hatukome, na ajue Nakuru hatutaki siasa za ukabila. Sisi kama Nakuru tunakaa vizuri kama dada na ndugu, na hatutaki watu wakuja kutukosanisha. Sawa sawa, na mnashikilia William Ruto. Sasa nilikuwa na swali moja nikimalizia. Nyinyi watu wa Nakuru Town East, Mheshimiwa Gikaria mlimchagua mara ngapi? Mara tatu. Haya, watu wa Nakuru Town West mumechagua Arama mara ngapi? Mara tatu, si ndio? Haya, uteremke pale Njoro, wamechagua Charity Kathambi mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Pale Molo wamechagua KK mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Pale Subukia wamechagua Gachobe mara ngapi? Kule Kuresoi South wamechagua Mwalimu mara ngapi? Sasa niwaulize nyinyi, hii kiti ya gavana kwani ina nuksi gani? 2013 mkachagua, si ndio? 2017 tena mkatoa mkaleta mwingine. 2022 sasa round hii mnataka kuchange mama kweli? Mama hachange, si ndio? Mshikilie mama aweze kufanya kazi, kuendelea na kazi, si ndio? Kwa hivyo round hii tuendelee kufanya hivyo. Nimesema mumeendelea sana kutusupport katika county government ya Nakuru kama Waislamu. Kwa hivyo ombi langu leo ni kusema pia asanti na muendelee kutusupport. Si hata pale mbele mtatusupport. Pale 2027 tuko pamoja. Sinione. Nimesikia Mheshimiwa Gikaria akiongea, na unajua mtu akiongea hawezi jiongelelea. Sasa mnajua tunataka tupeleke Gikaria pale Senate. Si tunampeleka pale Senate? Tutashikana pamoja hapo tuweze kufanya hivyo, kwa sababu simuliona mwenyewe akijisema pale kwa TV anaitwa Mama Pima. Nilisikia akijisemea hivyo, ili Mama Pima tumupumzishe kidogo, aende aendelee kupika zile vitu zake, na yeye Gikaria aingie pale Senate aweze kututafutia pesa kama county. Sio iko sawa sawa?
Viongozi tumewapata wanatuendesha vyema. Kenya hakuna matata, juhudi za kina mama. Kiongozi tumempata.
Okay, turudi tuketi, ndio dada yetu aanze kutusalimia. Gavana, unikubalie tu kwa dakika moja, kwa dakika moja tu gavana, unikubalie nimsimamishe CDF chair lady wa ofisi yangu ya Nakuru. Mnamjua? Chair lady wa CDF mnamjua? Yuko pale Fatma Yusuf, na ninasema ni asante sana kwa kuweza kunishikilia. Pia mnikubalie ni muintroduce bibi yangu Najma Meki ambaye yuko hapa. Asanteni sana. Joho, ni kama vile unasikia mimi nikaibia kule, naye tena wakaniibia huku kwingine kwa mtoto. Asante sana Madam Governor.
Waislamu hamjambo? Asalamu alaikum. Mumefika hivi nyinyi wote na Wakristo hapa pia. Nyinyi kwani hamkuwa na habari leo haikuwa siku yenu? Mlisema mama ni mama ya watoto wote, eh? Lakini ile siku nilikuwa na Wakristo sikuwaona Waislamu. Lakini ni sawa, ni sawa kabisa, si ndio hiyo? Tuko pamoja, wacha tusalimieni za hewa, za hewa ya hewa. Harambee! Harambee! Upande ule harambee! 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 Mko sawa kabisa. Na leo mumefurahia kuwaletea Sultan mwenyewe, CS wetu, Waziri Ali Hassan Joho. Mumempenda? Mumependelea hiyo maneno? Leo mimi ninaona ni siku ya furaha sana, si ndio hiyo? Na pia niseme poleni kidogo, tulichelewa kidogo kwa kazi ilikuwa mingi, waziri alianza huko Senate, lakini tumefika, si ndio hiyo? Last year sikuweza kuwa na nyinyi kwa sababu mnakumbuka ile maneno venye kulikuwa na mkaniombea, na sasa leo tumefika hapa. Lakini nataka niwahakikishie nyinyi Waislamu mko pia karibu sana kwa roho yangu, na sikutaka hii muda ipite kabla tukae chini pamoja. Nikuje niseme asanti kwa sababu mmeendelea kutushikilia kama serikali ya county na ya national government. Mume accept salamu za President William Ruto. Kwa hivyo waziri akirudi Nairobi aseme Mheshimiwa William Ruto amesalimiwa. Sinione hizo salamu za William Ruto tena. Sasa pia najua kuna kazi kidogo bado naendelea kufanya ili kwa jamii ya Waislamu msiachwe nyuma sana, si ndio hiyo? Ya kwanza tuliongea na nyinyi wakati nilikuwa nimekuja last time kuwaona, sio huu mwaka but huo mwingine. Mkaniambia namba moja ni kazi kwa watoto wetu, si ndio hiyo? Na pia a few of them wamesimamishwa hapa leo, na mnajua kwa ofisi yangu niko na Waislamu kwa sababu nimesema lazima Nakuru ni ya jamii zote na pia religion zote, kwa hivyo hatuwezi wawacha nyuma. Nikasema leo tuna yule mama Johra, si mnajua Johra mwenye ni vice chair wa city ya Nakuru. Nilikaa na nyinyi wakati mmoja kama huu miaka 2, na mkaniambia nichukue huyo mtoto, huyo mama nimweke kwa serikali yangu, na sasa na the reason hayuko na sisi leo ni kwa sababu yeye ni profesa, kwa hivyo ako kazini leo, si ndio hiyo? Kwa hivyo tunaendelea. Mumeona Hawa hapa, si ndio hiyo? Na pia mnajua wale wako karibu sana na mimi, wale huwa wananishikilia sana. Si mnajua Abdi? Abdi ako wapi? Abdi ako wapi? Ubaya ya Abdi sometimes ako na force sana sana, mwambiaga pole pole Abdi, lakini hataki mtu anikaribia, si ndio hiyo? Pia niko na Moha. Moha uko wapi? Hawa nimekuwa nao miaka yote. Pia niko na yule very tall anaitwa Ba. Ba ako wapi? Ba ako wapi? Ako tu mahali pale akimake sure tuko sawa, si ndio hiyo? Pia niko na askari wangu anaitwa Adhumani. Adhumani hapa. So tuko wengi. Ba alienda wapi? Amepotea. Kwa hivyo na sasa hawa ni wale wako karibu na mimi kila siku tunafanya pamoja, wherever I go tunaenda na wao.
Jamii inashikilia, sishikilii. Sasa niko na wengine pia, niko na yule Said mwenye ameongea hapa. Saidi, mnamjua? Saidi huyu na yeye ako kwa board ya hospitali yangu ya Annex. Ako wapi Saidi? Pia nimeona rafiki yangu, niko na wengi sana. Nimeona rafiki yangu kutoka Gilgil, ako kwa hospitali board yangu ya Gilgil, anaitwa Haji. Haji ako wapi? Pia Haji amenishikilia sana pale kwa hospitali. Na ba amefika, si ndio hiyo? Kwa hivyo wako wengi kina Hawa na wengine wengine, nilitaka tu muone, msiseme kwa Waislamu. Lakini sasa pia niko na very many nurses, nimeajiri nurses, clinical officers, madaktari, na hata niliajiri moja pale kwa morgue. Si pia mlisema hata pia hapo tunahitaji, si ndio? Na naongeza mwingine mmoja, huyo ako hapa PGH, naongeza upande wa huko Naivasha Gilgil. Pia mumesema katika vichinjio na nini pia niweke Waislamu, si ndio hiyo? Na pia mnajua tulinominate MCA Muislamu, yule Duale hapa. Duale mwenye alikuwa hapa, si ndio? Duale hapa ananisaidiaga sana. Saa yote ananiambia, wewe governor hujakutana na Waislamu, governor tunafanya nini ya Waislamu? Tuko na yeye hapa. Tukasupport Fadhili kabisa ili tuwe na an elected Muslim MCA, si ndio hiyo? So walipoingia hata unaona Duale anakuaga kama nani, kama unajua ni yeye huwa ananipanga panga, si ndio? Pia you know ni young, kwa hivyo ni chap chap. Pia Fadhili alipoingia pale kwa bunge tukampatia cheo kubwa sana kama UDA. Yeye ndio majority whip katika County Assembly ya Nakuru. Hiyo iko sawa? Oh, na imamu wetu hapa ametushikilia katika board ya bursary committees. Ni yeye pale pale pale, ili tuweze ku make sure watoto wetu katika mabasari hatuwawachi nyuma, si ndio hiyo? Haya. Hapa, si ndio? Uko board gani? Na pia PGH pale, niko na mama moja hapa na yeye nimeona niko chini kwa mama, si ndio hiyo? Na yeye ako PGH, si ndio? No, HQ ako headquarter actually, ako headquarter pole pale, ananisupport pale staff pale kwa headquarters. Na majority of our casuals, na najua wako hapa, wako wapi casuals wangu hapa? Wasimame tu. Casuals wangu wasimame kwenye wako. Ni wamama wengi, si ndio hiyo? Na pia katika shule, si watoto wanakunywa uji katika shule? Pia tumeemploy wengine pale wanapikia watoto hiyo uji, our environment casuals na casuals wengine. Lakini nataka kuwahakikishia hivi jamii ya Waislamu, God willing, si mnaendelea kutushikilia? Na mimi naamini kwa hiyo maombi yenu na Mungu anasikia. Tukirudi next time, sasa lazima pia tuwe na Muislamu katika county executive ya Nakuru County, katika ile CEC ama CEO pale. Oh, na tuko na ECD teacher mwenye tumeajiri juzi juzi pia pale, Muislamu hapa. Si mumesema wamama wako chache kidogo. Kwa hivyo naendelea kuwaongezea na naamini next time watakuwa double what we have here. Asanti kabisa. Na CHPs wengi pia wamama wetu Waislamu, si ndio? Naona wengine, si ndio? Kwa hivyo kazi iendelee isiendelee? Kazi inaonekana haionekani? Kwa sababu najua tulipokutana na nyinyi mara ya kwanza ile kilio ilikuwa kubwa sana, ni kuwa Waislamu hawakuwa wengi katika kazini hapa Nakuru County. Na pia tutaendelea ku make sure katika county mzima in every department Waislamu pia wameingia, kwa sababu this is a cosmopolitan county na lazima kila mtu awe pale. Sasa katika zile pesa za Wezesha, zile pesa tunapatia wamama, tunapatia groups, tunapatia cooperatives. Nimesikia kuna shida kidogo kwa sababu ya ile interest, ile maneno ya interest kwa Waislamu. Lakini pia nataka kuwahakikishia katika bodi yangu ya kupeana hii pesa niko na Waislamu wawili. Mmoja ni Hawa na mwingine ni Bashir. Si mnamuona? Kwa hivyo nimewaambia sasa warudi waketi chini watuambie How do we comply ili Waislamu waweze kuchukua hii pesa, kupewa hizi loans kama wale wengine, si ndio hiyo? Na itasaidia. Kwa hivyo nitawangojea Hawa ako hapa, ataendelea kutuambia hayo, watatuambia katika ofisini vile tutafanya ili muweze kuchukua hiyo loan. Na pia mimi nitaongea na ndugu yangu, rafiki yangu Waziri Joho, pengine anajua venye walikuwa wanafanya kule Mombasa ili Waislamu waweze kufanya nini? Kuchukua hiyo pesa, si ndio hiyo? Na nimesikia maneno ya pale Bondeni Hospital, maternity pale, na hiyo maternity by the way inafanya kazi mzuri sana kwa wamama wengi sana wanaweza kujifungua pale. But pia nitaongeza madaktari venye mumesema, na pale kwa gate mumesema patengenezwa kiasi. Na nimesikia na waziri wetu ako hapa pia, nimesikia mnataka waziri arudi, amesikia kwa hiyo maneno ya Bondeni Mosque na pia empowerment ya wamama, si ndio hiyo? Na bursary round hii si mumeona tumechelewa kidogo. Kwanza tulipelekwa kotini kama kaunti zote, tukapelekwa kotini, tukasimamishwa kupeana bursaries, lakini tumeweza ku manage sasa kama counties, na within the next 2 weeks mtatuona tukizunguka tukiwaletea zile bursaries za watoto wenyu, kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Pia pale Ziwani, si mnaiona pale Ziwani? Kuna walikuwa wanafanyia kazi hapo zamani, tukasema kwanza mutoke tuweze kujenga hiyo soko, si ndio hiyo? Sasa soko imeisha, national government wameihand over kwa county, na nataka kuambia nyinyi wenye wanataka kufanyia kazi pale, nitawapatia first priority katika hiyo soko kabla ya wale wengine, so that kwanza tufanye hivyo, wengine wakikuja iwe nyinyi mlishaingia. Na pia tumeongea na waziri Mheshimiwa Joho, na atatusaidia sana kama county. Atarudi hapa na watu wake kutoka docket yake ya Ministry ya Blue Economy and Mining ili tuweze kusaidiana katika Blue Economy. Mnajua tuko na lakes 6 katika Nakuru County, kwa hivyo tutakaa chini tuweze kusaidiana, na pia katika mining tujue ile pesa yenye inafaa kuja kwa county through mining iko wapi na tutaipata aje, ili niweze kupata hiyo pesa, niweze kutengeneza mahospitali, kuongeza madawa, kulete maji, mabarabara, watoto wasome na kila kazi aina hiyo, si ndio hiyo? Sasa hebu munisikie vizuri. Mnanisikiza? Wamama mko? Wamama mko? Siwasikii? Si nimewaletea waziri. Sasa waziri tena amesema, na mnajua ni Sultan, usimbebe hivi. Sio hivi hivi. Na unajua tena ametusaidia na ile broad based. Tulikuwa huyu mshenzi mwenye nimewaambia amesumbua serikali ya Ruto sana. Sultan mwenyewe Joho walipoingia wamesaidia kulainisha, si ndio hiyo? Kwa hivyo ameniambia, nikamwambia sasa, tulikuwa na yeye pale. Kwanza chakula ni yeye amenipea, mimi sijaleta chakula. Nilipomwambia akuje akaniambia, wewe dadangu hauwezi nunua chakula nikiwa, si ndio hiyo? Sasa tulipokaa pale nikamwambia, aliona nilikuwa na shake kidogo. Nikamwambia, waziri, sasa nimeona wamama wameingia wengine wenye hawakuwa part ya ile group. Sasa mimi nitafanya aje? Akaniambia wamama pia ni wamama kama mama yake, si ndio hiyo? Akasema, Susan, wewe usijali, on top of chakula nimekuletea ile kitu. Nimekuletea nini? Ile kitu, ile, si ndio hiyo? Sasa kwa hivyo msijali, tuko sawa. Wacha nione two term. Lakini kuna kitu mnaniangusha. Nikiwaambia maneno ya barabara mnaniangalia tu. Nikiwaambia maneno ya maji mnaniangalia tu. Nikiwaambia hospitali mnaniangalia tu. Nikisema ile kitu mnachanga.